Waziri Kiongozi mstaafu wa Zanzibar Shamsi Vuai Nahodha amewataka wakaazi wa Wilaya ya Kaskazini A kushirikiana katika kulinda na kudhibiti wizi wa mazao na mifugo katika maeneo yao. Akizindua soko la wajasiriamali la Mkwajuni, amesema ujenzi wa soko hilo na mengine ni kwa ajili ya kuwawezesha wananchi kuuza bidhaa zao ili waweze kujikimu kimaisha. Hivyo amewataka kuhakikisha ulinzi katika ukanda huo unaimarishwa. Aidha, ameutaka uongozi wa soko hilo kuhakikisha linafanyiwa usafi wa kudumu na kulifanyia matengenezo kila inapojitokeza hitilafu.
Kujenga soko ni jambo moja, lakini kulitunza soko ili lidumu na liendelee kutoa huduma ni jambo la pili. Waswahili wana msemo, wanasema kuzaa si kazi, kazi kulea. Kwa hiyo kazi ya ujenzi inaweza kuwa ni kazi ndogo sana, lakini kazi ya kulitunza soko kwa muda mrefu ni jambo la pili.
Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ Mikidadi Mbarouk Mzee amesema ujenzi huo ni utekelezaji wa agizo la serikali kuweka mazingira bora ya biashara kwa wajasiriamali.
Mradi huu wa soko la Mkwajuni umetokana na kuwepo kwa wafanyabiashara wa eneo dogo la kufanyia biashara. Hali hii ilipelekea wafanyabiashara wengi kufanya biashara zao pembezoni mwa barabara na kupelekea kuhatarisha maisha yao. Tangu ingie madarakani, serikali ya awamu ya 8 imekuwa ikisisitiza dhamira yake ya kuhakikisha ya kwamba inawekea wafanyabiashara na wajasiriamali mazingira wezeshi ya kuweza kufanya biashara zao.
Naye mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Mattar Zahor Masoud amepongeza jitihada za serikali kwa kusambaza huduma za kimaendeleo kwa wananchi wake Unguja na Pemba.
Sisi tunaendelea kuwashukuru sana kwa kuendelea kusimamia maono na falsafa ya kimapinduzi ya kuleta mapinduzi ya kweli ya kiuchumi na kijamii kwa wananchi wa visiwa vya Unguja na Pemba.
Soko hilo linatarajiwa kuwahudumia wafanyabiashara wapatao 500 kwa wakati mmoja. Mimi ni Usi Musa.